Wanasema kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto ya upatikanaji wa miundombinu na kusababisha elimu ya teknolojia kutofikia watu wengi.
Well, si ina deal na science subjects, right? Kwa hiyo unaweza kufanya zile theory ambayo tunasoma kwenye science, kwenye physics subjects. Kama humu kuna simple circuit. Hii simple circuit kutoka kwenye nini theory ukileta kwenda practical unaweza kutengeneza torch. Kwa hiyo inakuwa significant kubwa, mtu anakuwa na great awareness kwamba hiki through theory unaweza
Kwanza umeme, sehemu nyingine inakuwa haijafika au ambayo imefika unakuwa hauko stable, kwamba inawezekana kwa wiki kuwepo mara mbili mara tatu. Hiyo ni la kwanza. Lakini ya pili ni internet. Kuna maeneo mengine ambayo internet bado haijafika, lakini kuna maeneo mengine ambayo internet ipo lakini ni gharama sana. Kwa hiyo wanaweza wakaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia kila Mtanzania akaweza kupata internet.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Sahara Jumanne Mtambalike anaelezea lengo la maonyesho ya bunifu hizo itakavyosaidia elimu nchini.
Letu kubwa kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni Mastercard Foundation ni kuangalia sasa kwa namna gani hizi bunifu zitaweza kuingia mashuleni ili kuweza kuimprove learning outcome au kuweza kusaidia matokeo ya kujifunza ya watoto. Kama watoto walikuwa hawezi kusoma au kuandika au kuhesabu, kwa namna gani hizi bunifu zitawezesha kufanikisha hilo. Kwa hilo ndio lengo letu kubwa hasa kwanza, namna gani tunaweza kuimprove learning outcome za watoto. Lakini jambo kubwa kama tunavyoelewa kutoka kwenye swali lako.
Naye mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu anasema serikali imejiandaa kuzindua sera mpya za mtaala wa masomo ya TEHAMA nchini.
Fahamu serikali tunasema kwamba nini? Tunakwenda kwenye digital, uchumi wa kidigitali. Sasa unaanzia mashuleni huko. Kwa lazima kila kitu kiende katika mfumo huo wa dunia tulipo sasa hivi. Kwa hiyo yote yale ambayo serikali inayofanya kufanya mazingira wezeshi yanaendana na kuhakikisha kwa maana ya kwamba mazingira wezeshi yapo kwetu sisi kama serikali yenyewe, lakini kwa wadau, watoto wetu. Kwa hiyo ndio maana kwa ujumla wake serikali inafanya kazi kwa kushirikiana pamoja. Kwa hiyo wanapozindua hiyo tarehe 7 pamoja na ile sera iliyofanya maboresho, lakini pia miongozo yote inaendana na ile sera. Kwenye nyaraka 4 zitazinduka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo waandishi wa habari, karibuni Dodoma tarehe 7 kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi huo. Nashukuru sana.
Mariam Shabani, EATV.